Ukipita kwenye peji tofauti tofauti sasa hivi, moja kati ya story ambayo utakutana nayo ni story ambayo inamhusu Zuchu na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwa Diamond Platnumz. Kuna wananzengo wanauliza kwamba Zuchu huku aliko ana furaha au anafurahia vitu ambavyo anavifanya Diamond Platnumz sasa hivi, vitu ambavyo anaviona, si ndio? So nimeongea hivyo kwa nini? Nimekutana na comments za wananzengo wengi sana, nikaona sio mbaya tuangalie what's going on, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz, na yeye mwenyewe atakuwa na hali gani sasa hivi kutokana na video tofauti tofauti ambazo zinaendelea kumuonesha Diamond Platnumz huko aliko. Kama unakumbuka vizuri, wiki iliyopita mwishoni kabisa kuna video ambayo ilionekana kwenye mitandao ya kijamii. Ukienda kwenye page ya Romy Johnson utakutana nayo hiyo video ambayo ilimuonesha Diamond Platnumz akiwa club Marekani, akiwa na wadada ambao walikuwa wanacheza, yani hizo nguo ambazo walikuwa wamevaa ilikuwa ni noma sana. Unajua wale badada fulani wale bastrip ambao wanacheza kule Marekani, si ndio? So ilikuwa hivyo, na alikuwa anacheza nao kwa karibu, anagawa pesa, anamwaga mihela. So ilikuwa ni kitu ambacho watu walikizungumzia, yani inawezekana vipi mtu ambaye yupo kwenye mahusiano anafanya kitu kama kile. So wananzengo wakafunguka na kusema kwamba kuna namna Zuchu atajisikia vibaya sana. So leo mapema nimekutana na hii video kupitia Platnumz Gallery ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiongea na Zari the Boss Lady, na namna ambavyo walikuwa wanaongea, yani walikuwa wanaongea kiukaribu kabisa, yani kimahaba, japokuwa Zari ameolewa na Diamond Platnumz ambaye ana mahusiano na Zuchu, si ndio? Lakini namna ambavyo alikuwa anaongea tunafahamu ni mtu na mzazi mwenzie, lakini design fulani hivi kama ukaribu ulikuwa mkubwa sana, si ndio? Wananzengo wanazungumza hivyo. Nataka usikilize namna ambavyo walikuwa wanaongea hapa, then utaniambia unadhani hii ni sawa kwa mtu kama Zuchu kuiona hali kama hii kwa mtu ambaye anampenda sana, kuongea na mtu ambaye amezaa naye kama hivi. Let me know baada ya kuisikiliza hii video hapa.
Kwani nguo hazijafika?
Hazijafika, mimi ameniambia jana. Kuna mama sikuwa najua kama watajua kushoot.
Sasa si wamekutumia nini schedule yesterday?
Jana kwa ndo baada ya kutafuta swali imekuja sio pepa.
But you guys are okay.
Swali mbaya.
Because these days you have your own style. Unavaa visuali vikubwa vikubwa and it's just different.
My brother.
T.
Sasa hichi wakina nani vipi?
Sasa na watoto wako poa.
Wameniuliza.
Hi, mama. Hi T, how are you? I'm good, how are you? I'm good.
Wanasema si kesho I should spend time with them.
You should, because you promised, and they were asking me. So even now I'm gonna be like, I saw Papa. Why didn't you take us? You wanted to come.
Kesho basi spend time now. So kesho naondoka. I'm leaving during the night.
Kweli, are you leaving tomorrow?
Yes, because I have show on Friday.
What time? Kwani unaondoka lini?
Kesho.
What time? But let me know even if they can, I can send the driver to come.
I'm supposed to leave around.
If the mall hapa ni karibu na Sandton, then you just guys just go.
Sawa, sawa.
It's gonna feel so bad.
Sawa, kwa sababu mimi naondoka, sinaondoka.
So hivyo ndivyo ambavyo walikuwa wanaongea kwa pamoja. Mwananzengo anauliza kama wewe una mpenzi wako then anaongea na mtu ambaye alikuwa yupo kwenye mahusiano naye kama vile, utajisikia vizuri, si ndio? Lakini pia watu wamehusisha na yale matukio ya nyuma kabisa, matukio ambayo alikuwa anamuonyesha Diamond Platnumz akikiss live na Fantana kwenye ile real show ya Young and Famous African, si ndio? Matukio pia yalikuwa mengi sana mpaka ilisemekana Zuchu amevunja vitu fulani hivi ndani ya nyumba ya Diamond Platnumz. Hayo maneno au hivyo vitu alivyoandika Mange Kimambi. So sasa hivi baada ya kuonekana hiyo video na kuonekana namna ambavyo Diamond Platnumz anaongea na, so hivyo ndivyo ambavyo wananzengo wengi sana walishangaa baada ya kuona Diamond Platnumz akienjoy na watu wengine wakati Zuchu yupo huku, si ndio? Lakini pia vitu ambavyo vimeendelea kuongelewa na watu wengi, yani vitu ni vingi sana. Wanasema kwamba Zuchu hana furaha sasa hivi, yani ukihusanisha na vitu ambavyo alikuwa anaongea mzazi wake kwamba yeye afahamu kama kuna mahusiano yote ya kati yake na Diamond Platnumz. Afahamu Bibi Khadija alifanyia mahojiano na kusema kwamba yeye hafahamu kitu chochote kile kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu Zuchure, si ndio? Sasa sisi tunajiuliza, yani tunatamani kujua au tunatamani kuona Diamond Platnumz atakapotua hapa Bongo ni kitu gani kitaendelea, yani kutakuwa kuna ule upendo Ambao tumezoea kuona kati yao au kitu gani kitakuwa kinaendelea. Lakini kitu ambacho mimi na enjoy nikimwona ni kumuona Zuchu yeye. Unajua Zuchu ni moja kati ya msichana ambaye anajilinda sana, yani kumuona anafanya fanya vitu ambavyo vinaweza vikamkera Diamond Platnumz, sijawahi kuona akiwa kwenye show, hapendi kabisa acheze na mwanaume mwingine, yani anajistiri sana. Lakini Diamond Platnumz anaonekana akifanya vitu kama hivyo. Nafahamu Diamond Platnumz ni star mkubwa, so lazima vitu kama hivyo watu watamsumbua, yani wewe mwenyewe unafahamu, si ndio? So lakini kwa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anajilinda na anajiweka salama sana ili asimzingue au asimkere Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz hopefully anarudi Bongo siku ya leo, na kama anarudi Bongo siku ya leo tunatamani kuona ni kitu gani ambacho kitaendelea kati yake na Zuchu, atampokea au story itakuwa ni gani bwana? Story itakuwa ni ipi? Because wanazengo wanazungumza yao na inawezekana pia wao wenyewe wakawa wanafanya yao. Unajua, wanaweza wakasema kwamba hawako vizuri, kumbe wao wenyewe ndani wako freshi na wako vizuri kabisa, si ndio? Unajua maneno ya watu ni mengi kinoma noma, lakini wao inaonekana wapo vizuri sana, si ndio? Let me know on comment section uweze kuniandikia hapo unadhani kitu gani kinaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, wapo sawa au kuna story behind ambayo inawahusu washikaji zetu? Let me know on comment section uweze kuniandikia. Make sure subscribe na turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, hii ni The Third TV. Bye bye.
When he's ready, you can follow Tracy to the tree.
Hey, we are up here.
So this is just for two of us.
Yes, this is a private one. You can always get the Jumla Jamala one, but let me show you.
Pale muonyesha Diamond Platnumz akikiss live na Fantana kwenye ile real show ya Young and Famous African, si ndio? Matukio pia yalikuwa mengi sana mpaka ilisemekana Zuchu amevunja vitu fulani hivi ndani ya nyumba ya Diamond Platnumz. Hayo maneno au hivyo vitu alivyoandika Mange Kimambi. So sasa hivi baada ya kuonekana hiyo video na kuonekana namna ambavyo Diamond Platnumz anaongea na so hivyo ndivyo ambavyo wananzengo wengi sana walishangaa baada ya kuona Diamond Platnumz akienjoy na watu wengine wakati Zuchu yupo huku, si ndio? Lakini pia vitu ambavyo vimeendelea kuongelewa na watu wengi, yani vitu ni vingi sana. Wanasema kwamba Zuchu hana furaha sasa hivi, yani ukihusanisha na vitu ambavyo alikuwa anaongea mzazi wake kwamba yeye afahamu kama kuna mahusiano yote ya kati yake na Diamond Platnumz. Afahamu Bibi Khadija alifanyia mahojiano na kusema kwamba yeye hafahamu kitu chochote kile kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu Zuchure, si ndio? Sasa sisi tunajiuliza, yani tunatamani kujua au tunatamani kuona Diamond Platnumz atakapotua.